For example, we sahii tuseme ulinunua land Tanzania, si ndio? Alafu umesikia watu wanatolewa huko, utasikiaje we kama mwananchi wa Kenya ulinunua land huko?
TZ sijaiwapenda. Nakwambia kule pesa tuliendanga kiuro trip ati kutembea hivi.
Oh, yeah.
Tulishikwa na TZ, unajua walitufanya TZ ilikuwa na manga.
Side gani hiyo? Ah.
Tulishikwa na gari. Mimi wa TZ mimi na sijawapenda. Mimi
Process nini ilihappen iko kwa mlishika?
so unajua tu sasa tulikuwa na kadere. Sasa kumbe huko hatujui jaba ikubaliki.
Oh, jaba by the way ikubali wangu Tanzania.
Sasa watu wako taxi na hapo hivyo. Kigafla.
Eh.
Si tunatumanga na mafande wa huko. Kadera kashikwa. Tulihangaika TZ kolo, tulilala nje siku 3. Saa ndio kadere nje, si kwa sel.
Nje ama kwa sel?
Walichukua gari wakata tusitoke ati huko tujue tutarudi na gari imeshikwa.
Oh, yeah. Eh.
Nje tulikuwa tunahangaika. Hey, mimi sijaipenda wa TZ mimi.
Na mapolisi huko waliwahandle aje?
Sasa si unajua tulikuwa na kadere wawili na boy wetu mmoja. Sasa walishikwa wakaingia ndani. Sasa polisi pia usiku unasikia wanatuambiaje, wade kutuona huko tujue tutarudi. Juu kesho ikifika ni mambo mbaya.
Eh.
Sasa ni vijana wanahangaika. Tulihangaika kule usiku. Kwanza ni siku 3 kwa baridi nje.
Kwa hivyo ni jaba tu ilifanya mkashikwa.
Jaba, jaba tu, jaba.
Yeah, so wewe hiyo school you experience nini, bro?
Sitaki ona.
Mimi hiyo day ya TZ. Mi kulingana na hiyo day manze, kenye niliona huko hadi mi ma TZ sijawatambua. Design ama jamaa ilikuwa ati ikifika kesho yake tunaenda sijui ni hiyo jela inaitwaje, Arusha.
Yo, what's up? Ni aje Nikolo hapo hivi na bado hapo hivi ni Creative Television, tumekam na story ingine moto. Yeah, ukiangalia hapo hivyo base utapata Pinches hayuko. Pinches kuna shughuli zingine zimemuita 1 2 3 za kutafuta maziwa. Yeah, I think show ya kesho tutakuwa naye. So hapa hivi niko na mabro wawili, though si wageni, ni watu tumekuwa kuwa nao hapa hivi show mara mingi. Kuna time tumekuwa nao ile time walikuwa wametoka jela, lakini bado wali request yo kukam show na ndio tumekam piga nao stories, ndio? Yeah, so unafeelaje kam Creative Television tena?
Nasikia tu fine, umetukaribisha fiti. Kwanza kwa majina mi naitwa Sigwani, hivyo ndo nanijua huku mtaa.
Yeah, man. True that. Yeah, so bro hapo hivyo anaitwaje?
Mi kwa majina naitwa Denu. Hiyo ndio unaweza nipata nao karibu bangu mzima.
Yeah, mnatoka Bangu. Yeah, so ile life by the way mwapelekaje since ile last tulikuwa na nyinyi mlikuwa mmetoka jela?
Life imetupeleka tu fine, kazana tu kiumwanaume.
Since day one ile time mlikuwa mmetoka jela mme experience nini?
So unajua nini Kolo?
Yeah.
Hapo naweza ambiaje kenye nimeona jela. Sitaki tu kuenda.
Yeah. Ni kunoma.
Huko ni kubaya.
Yeah.
Sasa wewe ukitoka tu hivyo naweza semaje? Raia mawengo. Wewe ukitoka mimi nimeona mingi, mimi na ndugu yangu tumeona mingi sana. Ndio sasa tumetulia tu.
Yeah.
Tumetulia, ni kujituma tu.
Yeah. Yeah, man.
Hapa na pale.
So street by the after vile mlitokaga huko street iliwa welcome aje?
Fine.
Yeah.
Unajua tu mbugi.
Yeah.
Kisa hiyo unajua sasa tunakana watu wanafikiria.
Yeah.
Mtu ukae tu na mtu tu hivi hivi.
Kweli. Kwa hivyo ngori ilisha kabisa.
Mjamaa anaweza ngori iliisha.
Yeah, so welcome back manze. Creative Television nafurahia kuwaita tena. So last time tulikuwa na bro hapa hivi, by the way alikuwa ametulia. Sasa naona amepiga luku mbaya.
Ni manze BBR.
BBR. Yeah, so unajibrand ama rada ni gani?
Hapa bado najibrand. Tuko na CEO hii t-shirt bado anajiita hapo Tarik.
Yeah, man. Big up hapo Tarik ni mjamaa anapiga. Ni anachora hizi ama ni brand tu yake?
Yeye ndo CEO yani mwenye anatoa hizi t-shirt, hii ni brand yake.
Oh. So tisho kama hii mnauza do ngapi?
Si do mingi, inatoka tu na dhao.
Dao moja. Ah, hiyo ni kitu safi manze. So welcome manze. I hope story ya leo manze by the way itateach ma wase pale nje, hata kama si ma youth lakini itateach gender yote, si ndio? Yeah, so mna feel aje kwa Wakenya by the way?
Kwa Mkenya yenyewe, kwa Mkenya si rahisi na bado si ngumu, iko katikati. Na depend na vile wewe
Umejiweka.
Yeah.
Yeah, so una na nini kukua Gen Z?
Kwa Gen Z naye ni rada tu safi. Gen Z sasa ndo saa semeaje, Gen Z ni iko fine.
Ni kitu fine kukua Gen Z.
Yani mashughuli nini nini.
Yes. Yeah.
So una rada.
So by the way, kuna post fulani hapo hivyo nilikuwa napitia hapo hivyo TikTok nikacheki nani Wema Suluhu, ule president wa Tanzania.
Samia.
Yeah, Samia Suluhu alikuwa ame restrict wa Kenya wasikuwa wanaingia nini Tanzania. Yeah. So sijui nyinyi mnachukuliaje deno?
Samia Suluhu, wewe na Kindiki Kenya mnafanana.
Sauti.
Suluhu na wewe na Kindiki mnafanana. Kindiki hakupigiwa kura, wewe hujapigiwa kura.
Good.
Sasa nyinyi ni same. Wewe Suluhu, jambo la kwanza kujia Wamasai wako hapa Kenya, wako na vibanda mingi huku Kenya, wakujie. Na jambo la kwanza nataka kuambia Samia Suluhu, nimesikia leo Mudavadi umeongea ukasema kwamba kama Tanzania wamefanya hivyo pia nyinyi mtafanya hivyo. Mudavadi, we want to give you ultimatum. Ikifika Monday next week, kama Masai wa Tanzania hawatakuwa wametoka Kenya, tutakusaidia kuwatoa. Ukipitia hapa Mombasa Road kufika Namanga ni rahisi, hawahitaji fare. Kama umesema kwamba Wakenya wasifanye kazi Tanzania, unajua Tanzania hawajasoma, hawaelewi Kizungu, hawaelewi science, hawaelewi biology. Sasa Wakenya wanasoma huku, wanaenda kuwasaidia kuwasomesha, na nyinyi mnabani Wakenya wasifanye kazi huko. Jambo la pili, wewe Samia Suluhu, kesho ukiamuka, leta lori ibebe viwete wote town, upeleke huko kwako. Sisi hatutaki viwete hapa. Wakenya wanafanyanga immunization, wanafanya vaccine, wanafanya polio, wanapiga miso. Wewe ulikataa kufuata hizo, na ndio maana viwete wengi ni Watanzania hapa Kenya. Kujia viwete wako. Samia Suluhu, ni high time you respect Kenyans.
Yes.
Umekuja sana. Enough is enough. Na nataka kukuambia hivi, hata Ruto wewe ni unapembelezana na huyu mtu.
Mimi naweza semaje? Kama amua tu ni hivyo.
Ah.
Pia wa TZ wengi wako Kenya. Si ati Wakenya tu peke yake ndio wako TZ. Saka pia ameamua hivyo. Ruto tu pia yeye aone pia vile atafanya TZ pia warudi huko.
Eh.
Juu pia wametuchosha huku. Unajua Kenya kunanga mangotela hadi kama wako si wengi.
Kweli.
Sasa yeye kama ameamua hivyo hivyo hakujie. Ibaki hakuna kuingia Kenya.
Kenya.
Na pia Wakenya wasiingie TZ.
Na huoni kama tutakuja kuwa na shortage ya vitu fulani, labda vitu zinatoka TZ, labda kuna vitu zinatoka Kenya zinafai kuingia? Huoni kama tutakuwa tume lose market big?
Sasa unajua hapo Kolo, hapo mimi sioni.
Eh.
Mimi unajua TZ Mkenya, tuseme saka Mkenya hivi.
Eh.
Unajua ameshika ground. So unajua tu pesa ya Kenya iko na value ni mzito.
Ni mzito. Eh. Eh.
Maybe sasa ameshika magari huko, ameendelea endelea.
Eh.
So unajua yeye akitolewa huko atakuwa atasikia ile udu, so unajua una rada.
Eh.
Sasa atakuwa mpoteza vitu mingi. Sasa maybe tu watu kaa hao sasa.
Na unajua decision kama hiyo pia sioni kama itakuwa fiti juu ukiangalia mara mingi unajua Tanzania wanategemea Kenya.
Sana.
Ndio unakujaga kupata place kama Gikomba. Gikomba unajua inakuwaga imejaza wa TZ sana.
Wana wengi. Hadi hapa juu hizi mahoteli.
So I think what hizi za hapa juu. So unacheki hiyo itafanya wase wengi watakuwa jobless. Yeah, so hata hiyo decision yenye Suluhu amemake sioni kama ni kitu itasaidia kiu wananchi.
Si kusaidia.
Unaona? Juu ni kama tu kitu itakuwa na ni kama kitu itakuwa na inafanya nchi inakosa kudevelop. Mnakuwa na magraduates zingine zenye hakuna. But pia unajua tunaweza laumu hizi government mbili, unacheki. Kuna time wakina nani walitokaga, wakina Martha Karua walitoka Kenya wakielekea Tanzania. But vile walifika huko hivyo kuna vitu walifanyiwa zenye hazikubamba raia wa Kenya. So ikakuwa ni conflict manzee, wa raia wa Kenya wakaanza kutusiana, na I think hapo hivyo ndo nani president wa Tanzania alijam na ikakuwa ni ana make decision kama hiyo, unacheki.
Mimi na TZ sijaiwapenda. Nakwambia kule pesa tuliendanga kiuroti trip ati kutembea hivi.
Oh, yeah.
Tulishikwa na TZ, unajua vile walitufanya. TZ ilikuwa na manga.
Side gani hiyo? Ah.
Tulishikwa na gari. Mimi wa TZ mimi na sijaiwapenda. Mimi
Process nini ilihappen ndo iko kwa mlishika?
so unajua tu sasa tulikuwa na kadere. Sasa kumbe huko hatujui jaba jaba ikubali.
Oh, jaba by the way ikubali wangu Tanzania.
Sasa watu wako taxi na hapo hivyo. Kigafla.
Eh.
Si tunachungana na mafande wa huko. Kadera kashikwa. Tulihangaika UTZ kolo, tulilala nje siku 3. Saa ndio kadere nje, si kwa cell.
Nje ama kwa cell?
Walichukua gari wakata tusitoke ati huko tujue tutarudi na gari imeshikwa.
Ay, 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 eh.
Nje tulikuwa tunahangaika. Hey, mimi sijaipenda wa TZ mimi.
Na mapolisi huko waliwahandle aje?
Sasa si unajua tulikuwa na kadere wawili na boy wetu mmoja. Sasa walishikwa wakaingia ndani. Sasa mapolisi pia usiku unasikia wanatuambiaje, wade kutuona huko tujue tutarudi. Juu kesho ikifika ni mambo mbaya. Sasa ni vijana wanahangaika, tulihangaika kule usiku. Kwanza ni siku 3 kwa baridi nje.
Kwa hivyo ni jaba tu ilifanya mkashikwa.
Jaba, jaba tu, jaba.
Yeah, so wewe hiyo school you experience nini bro?
Sitaki ona.
Mimi hiyo day ya TZ. Mimi kulingana na hiyo day manze, kenye niliona huko hadi mi ma TZ sijawatambua. Juu design ama jamaa ilikuwa ati ikifika kesho yake tunaenda sijui ni hiyo jela inaitwaje, Arusha.
Arusha.
Kwa mnapelekwa Arusha.
Arusha.
Yeah.
Sasa unasikia hivyo tena unapiga matenje huo mtu umefea. Unaambiwa hukupelekwa sijui nini hukupelekwa huko vitu kaa hizo. Tena inabaki umemaliza kimwili sasa.
Na ili hapenaje ndio mkaachiliwa?
Tulipiga piga matenje ikabaki tumetoa do. Ndio alikuwa anadai ki 50 huko.
Ya Kenya.
50 ya huko ya Kenya ama ya huko?
Mita moja.
50 ya Kenya.
Sijui ilikuwa ni mita ama.
Huko sijui ni mamilioni.
Milioni 1 ndo.
Huko.
Kwani.
Kabaki tumepiga matenje, dere pia kapiga matenje do ikatoka.
Kwa hivyo gari pia iliachiliwa.
Tuliachiliwa lakini kenye tuliona huko. Manze TZ. Hadi wenye waenda kujibamba huko mimi hadi sijui wanaenda wanaonanga nini huko.
Lakini unajua mi kitu bado naweza kuwa na laumu ni sisi wa Kenya, unaona? Unajua sisi wa Kenya, yani kuna vile sijui ni nini imeingilia kwa nchi yetu design. Unaweza pata mraia tu yeye anaongea tu ujinga kuhusu government, unaona? Yani waraia wa Kenya wamekosa limit ile heshima fulani. Unacheki?
Si ndio wanaita sijui ndio content.
Na ndio juzi nilikuwa naambia hapa Pinches, tulikuwa na show fulani hapo hivyo, nilikuwa naambia Pinches, Kenya vile tunaelekea, kuna time inaenda kufika ile design ukienda kwa nchi nyingine una restrictiwa. For example, kama kuna hizi nchi za majuu huku Saudi Arabia, kuna hizi Dubai, kuna Qatar, kuna time itakuwa inafika ndio uende huko ijulikane, yani ukienda huko ijulikane wewe ni Mkenya, unadipotiwa.
Unarudishwa.
Sababu ya tabia ya wasee, unaona? Wasee wamekosa adabu fulani tu, yani wanaongea udu sana, unaona? Pande nyingine unajua tuwezi laumu Suluhu juu last hapo hivyo nyuma by the way amekuwa kitusiwa sana sana sana, unacheki? So decision pia amemake maybe pande yake inaweza kuwa ni right, but unajua yeye pia kwa hiyo decision yake pia unajua anaumiza wasee. Kuna wasee wanategemea Kenya, kuna wasee wanategemea Tanzania, unacheki?
TZ.
So for example hata tuseme mafisherman time watakuwa na meet pale Lake Victoria, sitakuwa ni conflict, unacheki?
Vita.
Yeah, so sijui nyinyi mnachukuliaje mambo kaa hizo?
Unaona bado Wakenya bado pia sijui ndio inaitwanga ni content, wanatafuta content huko TikTok. Kazi ni kucheza cheza tu na manini.
Na maneno.
Sasa hizo ndo vitu bado zinafanya huo president wa huko na watu wa yani wapatani.
Madam.
Ya sana naona Wakenya kama wamekosa kuheshimu president wao.
Peana mic.
Sasa huko kwake watamfanyaje?
Kweli.
Sasa hivyo ndo naona.
But I think as a country Kenya manzee, kuna limit tunafai kuwa nayo ile at least kuna kaheshima inafai kukua. Unajua nchi ikiendelea hivi juu sasa sahii mtu kama Ruto hakuna kitu anaweza sema.
Kuna.
Haizi control, unacheki. But hii kitu unajua ina come through ile nini inaitwaje? Free of free nini? Free expression. Unacheki? Kuna kuwaga na hiyo nini free, sijui inaitwaje? Hiyo ni ya kuji express. Sawa. But sasa unachiki watu wanavuka mpaka. Watu wanabonga tu, watu wanabonga tu ile kitu yenye iko. So I think hizi vitu pia it's high time manzee watu wakae chini. But kitu ya maana yenye hawa wasee wangefanya, Ruto angetafuta Suluhu aongee na yeye. At least warudishe maneno fiti. Juu unajua hii kitu unajua ikiendelea kwa hivi ni watu wengi wataumia. For example wewe saa hii tuseme ulinunua land Tanzania, si ndio? Alafu umesikia watu wanatolewa huko. Utasikiaje wewe kama mwananchi wa Kenya ulinunua land huko?
Unaona ni noma sana.
Ni noma tena, itabaki umeanza kublame sijui president wa Kenya enda ameanza vitu kaa hizo.
So
Na ukikuja kufuatilia unapata ni Wakenya wenyewe. Si ati ni president.
So it's high time manzee watu wakae chini wajue ni nini wanaongea. Si ndio? Si ndio Deno? So by the way kuna majenzi by the way wanado, nimekuja kunotice majamaa wanado sana. Sijui kama ulikuja kuona ile harusi ya Patelo. Hiyo harusi Patelo alidu.
Ya Patelo. Ya Patelo. Ya Patelo sasa sijui tuseme nini. Lakini mimi naweza sema tu bado ni bidii yake. Yeye ndio anajua tu venye alifanya akakuwa hivyo. Unajua pia tuwezi mjudge.
Kweli.
Hiyo ni maisha yake. Unaona, kila mtu anamuanga tu venye aishi.
Kwa hivyo pande yako unamsupport.
Mimi namsupport tu.
Huwezi ona
Hadi mimi ningekuwa palika hapo.
Ungefurahi.
Sasa kusikia za watu, unasikia za watu ya nini? Ama aje accused.
Ni hivyo.
Huwezi. Ni hivyo tu.
Ni dodo.
Dodo ai. Nini?
Unajua sasa pia unajua mayouth pia unajua ni kama unajua imekuwa long time sana unapata kwa relationship unapata gani boy you provide.
Sana.
Unacheki. So this time pia unajua ule D ule wa Patelo unajua amekam kuprove wrong. Kuna kitu haikuwa inawezekana but sasa inawezekana, unacheki.
Inawezekana.
So unajua mtu kama mtu ex wa nani, ex wa Patelo sahii kenye sahii ana feel ni strong sana.
Ana feel
Juu maybe hata waliachana juu ya huyu jamaa maybe hakuwa financially stable, unacheki. But sahii ukiangalia sahii maisha huyu jamaa anaishi.
Sherehe kila siku.
Sherehe.
So wewe unaweza semaje man?
Mi huyo mjamaa. Pia mimi naweza tu msupport tu. Hiyo ni bidii yake. Yeye ndo anajua vile aliwakata akafika hapo. Si ati ni kitu ameanza juzi nini, alianza kitambo.
Na wewe sasa ingekuwa ni wewe maybe umeita wazazi kwa wedding. Huwezi kuwa labda unaweza kuwa unaonaje ama?
Mi siwezi ogopa. Si ishakuwa ishakuwa. Hakuna vile naweza unaita tu wazazi waonyeshe huyu mimi ndo napenda nini nini vitu kaa hizo.
Sasa sijui
Na tunaoana, shughuli inaisha. Kama ulishaamua ushaamua. Mzazi pia asipokubali. Lakini bado pia pale mzazi hawezi kataa. Juu kichele iko pale bo.
Na sasa wewe hebu nikuulize, unajua D nani? Patelo alisema first born wako na 20 years. Wewe kama mzae uko na 26. Unaweza feel aje Deno?
mimi. I mean, hakuna vile utafanya. Hata kuna 28 au 26. Bora kichele iko hapo kolo. Ai. Uangalii hapo.
Hapo hapo.
Kwa hivyo hata wewe sasa ukipata chance ya kupata mama pale hivyo unaweza give in.
Lakini mimi nikipata sikuwa na mtoto wa 28. Hapo iwezi. Hapo iwezi. Ako tu kiu yeye, hata iko mtoto yako mmoja tu. Iko sawa.
Iko sawa. Na bro wetu hapa.
Mimi sina mambo. Hadi niko katika harakati ya kutafuta mama. Pia mimi niko kama Patelo.
Kwa hivyo wadau pia unatafuta mama.
Wabonge tu.
Yeah, so unaweza ambiaje mayouth pale nje maybe tukiondokea show?
Mimi naweza waambiaje, mayouth kuinje sasa ni kujituma. Unajituma tu. Lakini pia ina depend ni unajitumia, unajitumaje.
Yeah.
Juu si kila shughuli, unajua sasa hii tunaangalia future yako.
Yeah.
Hiyo ati mbogi oh club nini, hizo vitu zilipita na wakati. Sasa unafikiria kenye unafai kufanya ndio mjuni wako asiteseke venye umeteseka.
Kweli.
Hivyo tu.
Yeah, no bro hapa hivi. By the way, before chukue mic. Niliona government na kada ime restrict pombe. Ndio ununue pombe pale kwa depot lazima ukuwe na 21 years and above. Sijui mnaweza chukuliaje hiyo nini? Mmeona kweli? Mnaweza ichukuliaje?
Hiyo pia tumeiona.
Yeah.
Gava iko tu sawa.
Yeah.
Yenyewe kulingana na vile gava imeona watu wanakunywa design nyingine, hii Kenya ifai.
Kenya watu wanapiga sherehe daily.
Mbaya.
Karibu kila siku.
Hadi hapo pale wamesema mtu anachukua pombe mwenye ako na 21 and above, hiyo rada ni safi.
Iko sawa.
Juu design hadi watoi manze sasa hiyo ni drugs hadi.
Mtu yeye anaendea mzinga mzee.
Hadi sasa watu wametoka shule akili napiga tu mzinga. Wajaze ende mzinga. Hizo si rada.
Yeah, so unaweza ambiaje mayouth pale hivyo tukiondokea?
Na hiyo tu Kenya naweza waambia hadi kama unapiga sherehe, si ati unadai ukipiga sherehe una post nini nini vitu kaa hizo. Kuna watu wengine pia hawana nini kichelewa kupiga sherehe. Ukipiga sherehe yako unatulia tu.
Nikata na hiyo naika mtu kwa pressure nze kuiba nini nini. Na nikujituma tu tajipa.
Yeah. So mayouth pale hivyo vile mmesikia tumevibe hapo hivyo, comment section ni kitu ya maana. Mi kenye ndaambia mayouth manze, siku zote inakuwaga ni kujikaza, alafu kuomoka bado si unajua inaga deadline. Alafu kitu bigi si usema hapa hivi ni bonga na bro. Kitu yote inakusumbua kwa akili hapo hivyo, make sure unabonga na bro, usinyamaze na ngori yoyote. Alafu mayouth hapa hivi by the way, tujikaze, tung'ang'ane. Kitu yote unafanya, make sure unafanya the right thing at the right place, alafu mambo itakuwa shava. So kwa wale wenye wamewatch video manze na huja subscribe kwa channel, make sure umesubscribe na notification bell make sure iko on.
Una share.
Yeah, so ukiwa na story yako hapo hivyo unatamani kushare hapo hivi, the door is open na shukran sana, si ndio? So karibuni tena next time, maybe kama mko na story yote mnadai kushare, Creative Television inakuwaga open.
Mimi pia niko nataka bado pia tu follow up IG.
By the way, Easy Adventures.
Tunajiita Easy Adventures.
Oh, Easy Adventure ina deal na nini?
Bado tuko hapo TikTok. Ni tumejenga tu crew yetu ya nini, ya maboy. Kuna vile tunaji-inspire.
So support yote mnaweza kuwa mnataka kwa fan fulani pale anawaona.
Support kweli hapo si hatudai support. Sisi tuko tu sawa.
Wa follow tu hata msifollow
Watu follow tu, watu follow sababu vitu kaa hizo. Sisi tunajua.
Kuna maybe hiyo crew yenyu iko open, msee anaweza join ama.
Mtu anaweza tu kama. Kifeel unaweza kama una kama.
Requirements ni gani?
Requirements.
Mic juu.
Wewe kenye tu afanye kolo. Akisha follow ani vitu kaa hizo tampeleka na rada.
Yeah, so shukran sana kwa wenye wamewatch video mpaka hapa hivi, make sure umesubscribe na tutarudi tena na tena na tena, si ndio? Yeah, so big up.